Unanielewa? Mimi naonaga dhambi mbaya. Watu wanaonaga uzinzi, uchawi, si vitu gani? Mimi naona dhambi mbaya ya unafiki. Ni mbaya sana. Ametenda mema. Tuko wote hapa riki kipaka keke rianga rianda kapa papa papa. Akishatoka hapo, tumetoka kuomba hapa. Wakishageuka hapo, wanaweza kusimama hapo, wanaweza kusema hey, tumuombee Efraim saizi kitambi kimeongezeka, pengine anakula kwa ajili ya Muleba kwendra. Tumuombee Lameki sasa hivi, yawezekana wewe ulikuwa unaomba hapa, unaendaje hapa? Tulikuwa pamoja, kwa nini unaondoka? Yesu alikuwa pamoja na Yuda akamsaliti. Wapendwa, kabla ya Yuda kupokea fedha, hizo fedha zikamgeuka yeye na kizazi chake kwa jina la Yesu. Kanisa sema amen. Aliyepanga kukusaliti, Bwana ainue upanga kwa ajili yake. Bado hujanielewa. Wapendwa, mpendwa na Bwana anakuambia akamfuta machozi, lakini kile kitambaa alichomfutia nacho kilikuwa sio chenyewe. Ndio maana ni muhimu sana wewe kujiamini jinsi ulivyo kuliko kuamini watu. Hebu jaribu kujipenda jinsi ulivyo. Ukijipenda wewe, nataka nikuhakikishie utasonga mbele, utainuliwa, utabarikiwa. Yaani sio nisemeje? Yaani unajua kuna watu hapa, unajua ngoja kwa nikwambie, unajua kuna watu hapa wenyewe tu wamejichukia. Ndio maana tunapoomba msamaha tunaanzaga wenyewe kujichukia. Hujawahi kumuona mtu anakuambia bora nife? Hujawahi kumuona mtu anakuambia bora nife? Yaani akili yake imefika mwisho akwambia bora nife. Nataka nikutangazie hapa, hakuna kifo hapa cha Yuda atakayekusaliti. Kabla jogoo kuwika, Yuda wako akae pembeni kwa jina la Yesu aliye hai. Wapendwa, mpendwa na Bwana, kikombe hiki lazima nikinywe. Unaweza ukasalitiwa, unaweza ukaharibiwa, unaweza ukaongelewa mabaya sana, lakini mazuri yako yapo. Nataka nikwambie, aliposalitiwa, alipofufuka, kitu kilichokuwa kimetokea cha kwanza, Mungu akaamua atangaze msamaha. Na sisi hapa jioni ya leo, hata kama walituchukia kina Yuda wamekasirika, mioyo yetu tunaitundika kwa Bwana. Atakapokuja kukusaliti tena, wakutane na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Muda umeenda. Pointi ya 7, wale ambao walikuwepo jana. Pointi ya 7, andika wale waliokuwepo jana. Ni muhimu kumuona muhimu aliyechangia mafanikio yako, maana unaweza kumuhitaji tena. Andika. Ni muhimu kumuona wa muhimu mtu aliyechangia mafanikio yako, kwa sababu au kwa maana unaweza kumhitaji tena. Sema amen. Andika hiyo pointi. Ni muhimu kumuona wa muhimu aliyechangia mafanikio yako, maana unaweza kumuhitaji tena. Kuna umuhimu wa kuona umuhimu wa mtu aliyeichangia mafanikio yako, maana baadaye utamhitaji tena. Yuda alijisahau, analalamika. Yesu saizi wanamtafuta kwa gharama kubwa. Ndio maana yoyote yule aliyewahi kukusaidia au umewahi kumsaidia, ni muhimu kumuona wa muhimu. Muda mwingine, hata muda mwingine mimi Lameck akinikosea au mtu yoyote, na cool down, nakaa kimya. Hata mwinjilisti wangu hata akinikosea nakaa kimya, kwa sababu kuna kipindi nitakuhitaji, kuna kipindi namuhitaji. Yaani kuna kipindi tu namuhitaji. Kuna watu ambao wamepotezwa watu muhimu kwenye maisha yao. Bado hujanielewa. Kuna watu ambao wamekupoteza wewe, ulikuwa wa muhimu mwanzo, walikuwa wanakuona wa kawaida, lakini ulipoinuka ndio anakuja kushtuka tena, pap, kumbe yule alikuwa mtu wa muhimu. Sikiliza, ni wakati wa Bwana tu, bado wewe ni wa muhimu sana. Fanya hivi. Yaani ni wakati wa Bwana tu bado. Ni muhimu kumuona yaani nimesema ni muhimu kumuona wa muhimu aliyechangia mafanikio yako, maana unaweza kumhitaji hata kesho. Wewe unafikiri Yuda anafanyeje? Wapendwa, mpendwa na Bwana, kuna kipindi ambacho unaweza ukaonekana ni mtu wa kawaida. Yaani kuna watu ambao wameshikilia upanga au mafanikio yako. Wale watu hata ukija kukorofishana nao ni muhimu sana kurudi. Nikwambie kitu kimoja ambacho nikusaidie.
Mwana wa Mungu, jioni ya leo hapa niwe mpole kidogo. Hujawahi kuona watu wanaringa wakishafanikiwa mahali fulani? Walikuwa madhabahuni, baada ya kuwa madhabahuni wamefika top, Mungu kawathibitisha. Kwa kuwa Mungu alikuwa anacheza nao hapa madhabahuni, kwa kutumia akili zao wanashuka chini pap. Wanapoondoka Mungu anamwacha pale, wao wakidhani wana Mungu, kumbe hawana Mungu, tayari Mungu amemwacha pale. Unajua kinachotokea? Mungu anawacha kwa muda, anaanza kuwatafuna mdogo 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 mdogo, wakija kushtuka madhabahu imewamaliza. Hii ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hata kama umefanikiwa, ni muhimu kuiona madhabahu au mtu aliyekubeba wa muhimu. Hata kama amekukosea kiasi gani, wewe muone hivyo hivyo wa muhimu, utafanikiwa na kuinuliwa. Wapendwa, ndio kuna kipindi lazima uondokane na watu, lakini usiondokane nao kwa ubaya. Ukiondokana kwa ubaya, kuna kipindi yule mtu utamhitaji tena. Piga makofi ya kueleweka hapa. Hapo nielewa. Yaani kuna kipindi ndio amefika at the top. Kuna kipindi mtu amefika at the top amemaliza, lakini kuna kipindi uwezo ulionao wewe na uwezo alionao yeye, kwa sababu alichukua mafanikio kutoka kwako, ina maana wewe ni mkubwa zaidi kwake, lazima tu ashuke chini ili mradi amuone wa muhimu, asiondoke kwa ubaya. Hii itakusaidia na itamsaidia, ukamsaidia na mwingine kule mtaani. Ni muhimu wa kumuona, ni muhimu kuona umuhimu wa mtu aliyekufanikisha, kwa maana kuna kipindi utamhitaji tena. Yuda yuko wapi saizi? Hayupo. Anamtafuta Yesu kwa gharama. Mwanzo alikuwa naye, anakaa naye, anakula naye, anakwenda naye. Kuna watu ambao wanakuona sio kitu, si chochote, na wengine wametangaza bato na wewe. Kaa kimya kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunaitia damu ya Yesu hapa, wakapigwe maradufu kwa jina la Yesu. Kanisa sema amen. Yaani kwenye hii madhabahu, yaani tunataka kuambia kina Yuda wote na wale ambao walisababisha mambo yaharibike, na kuombea kwa Mungu le haya hapa, wakurudie maradufu. Yaani jioni ya leo kabla jogoo hajawika, wale ambao waliona kwamba si kitu, si chochote, watakupigia simu kwa jina la Yesu leo. Pointi ya 8. Ukitumwa na kiongozi wako, nenda, utakachokutana nacho si kazi yako, ni kazi ya aliyekutuma wewe, rudisha majibu yake. Utafanikiwa. Unapotumwa na kiongozi wako, nenda, utakachokutana nacho si kazi yako, ni kazi ya aliyekutuma wewe. Wewe rudisha majibu kwake. Kitabu kile cha Mathayo 41. Mathayo 41. Mtumishi anasemaje hapa? Ni Mathayo kweli? Mathayo 26:41. Mathayo 26:41. Soma mtumishi, shika. Anasemaje?
26:41, maneno ya Bwana yanasema hivi: kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Anasemaje? Kesheni muombe, msije kaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Ni dhaifu.
Tulia hapo hapo. No, watu wanaandika la sana. Narudia tena, tumeshishika hivyo hivyo mike. Ukitumwa na kiongozi wako, nenda, utakachokutana nacho si kazi yako, ni kazi ya aliyekutuma wewe. Ni wewe rudisha habari au majibu. Mathayo 26:41. Yesu anasema hivi, roho iradhi, mwili ni dhaifu. Roho iradhi, mwili ni dhaifu. Tena mtumishi hapo haraka haraka. Anasema 41, anasemaje?
41, neno linasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Anasemaje? Kesheni muombe, msije kaingia majaribuni.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Angalia, Yesu ametumwa na Mungu akamthibitisha kama mwana pekee. Lakini kinachotokea, Yesu anapopata misukosuko anataka kukiepuka kikombe, wakati ndo maisha yetu, ndo maisha yake, ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Anataka kukimbia. Yaani Yesu alitakiwa arudishe tena majibu. Anambia, Baba, hii ngoma ni nzito, naomba unisaidie. Yeye anasema roho iradhi, Mwili ni dhaifu, roho iradhi inahitaji, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo ina maana haitakiwa arudishe majibu kwa mtu aliyemtuma. Wapendwa, nataka nikwambie hapa, kuna mambo ambayo yametushinda kwenye maisha yetu. Sikiliza nikwambie hapa, kuna mambo ambayo yametushinda kwenye maisha yetu. Shida yetu tunakomaa sisi wenyewe. Bado hujanielewa. Shida yetu tunakomaa sisi wenyewe. Hutakiwi kukomaa, unatakiwa muambie Mungu aliyekuumba ya kwamba hili swala ni gumu sana. Hujawahi kusikia mwimbaji mmoja anasema sisi hatupiganiagi wenyewe, tunapiganiwaga na Baba. Fanya hivi. Yaani ukiona jambo gumu, Yesu anasema la ilahi, mwili dhaifu. Kwa maana alitaka akimbie, lakini kiuhalisia hakutakiwa kukimbia, kwa sababu alitakiwa kurudisha kikombe kwa Baba, kwa Baba hii hali imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu yeye ndo anampigania. Wapendwa, mpendwa na Bwana, hata iweje, hata ukijipambania, hata leo hii useme utoe 100 100 kila siku kwa ajili ya pumzi ya uhai ujilipie, ni ngumu sana kufiti hiyo hali. Bila msaada wa Yesu au bila msaada wa Mungu hautoweza. Hata wengine sasa hivi wanaomba, wapo pale Kaigara, wako hapo Bugombe wamelala, ni wafungwa. Ashukuriwe Jehova ambaye anawapigania mara kwa mara na anawanyanyua. Ni maombi yangu kwa Bwana, hata kama roho yako iradhi, mwili ni dhaifu, jioni ya leo tunaenda kumwambia kiongozi yetu, wametutesa sana, wametusema sana, wametuongelea sana, wametusaliti sana, tunakusii, miili imechoka, roho inataka. Bwana Yesu ingilia kati, akafyatua uchawi wao, akafyatua umbea wao, akafyatue maneno yao. Wapendwa, mpendwa na Bwana, akafyatua ajali zao. Wale ambao anasema utaachana na mume wako, waambie bado nipo sana pale, kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao anasema inawezekana, waseme amen. Pointi ya 9 tunamaliza. Pointi ya 9. Kuna odhani wanakupenda, hey, kumbe ndio wanaokuchukia, na wanaokuchukia na unaodhani wanakuchukia ndio wanaokupenda. Ipo hiyo, andika. Kunao unaodhani, yani kunao unaowadhania ya kwamba wanakupenda, kumbe ndio wanakuchukia, na unaodhani wanakuchukia ndio wanakupenda. Mtumishi wa Mungu, Mathayo hapo 26:47. Haraka haraka. Haraka haraka.
26:47.
Anasemaje?
Neno linasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale tenashara,
Yuda mmoja kati ya wale tenashara, asemaje?
Akaja.
Akaja.
Na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu wametoka kwa wakuu wa makuhani.
wenye mapanga na marungu, Kufanya nini huko?
Na wazee wa watu.
Wa watu. Kaa hapo hapo. Angalia watu. Wapendwa, nisikizeni huko. Pointi kazuri yaka. Angalieni huko. Yuda amepewa mikoba ya fedha na Yesu amempenda. Yaani amempenda, amempa mpaka mikoba, ambia chukua na hiki, chukua na hiki. Yesu alijua anampenda Yuda, na Yuda anadhani ana upendo naye. Kumbe hampendi, yuko kwenye business, yuko kwenye biashara. Fanya hivi. Narudia tena. Yaani alidhani, Yesu alidhani Yuda anampenda, kumbe Yuda yuko kwenye biashara. Angalia kinachotokea. Ehe, yupo ambaye tulidhani ampendi Yesu, na baba mchungaji amehubiri hapa leo. Sasa hivi kuna mtu ambaye tulidhani ampendi Yesu. Twende. Kuna mtu ambaye alikuwa anadhani ampendi Yesu. Twende. Yule jambazi pale msalabani. Yule jambazi. Twende mtumishi. Marko 15. Haraka haraka. Marko 15 mstari wa 27 mpaka 29. Nafundisha kidogo. Kuna mtu ambaye tulidhani ampendi Yesu, kumbe anampenda. Ambaye alidhani anampenda Yesu ni Yuda, akampa na pesa, akampa na chakula, akampa na kila kitu. Kumbe tulidhani upendo ule ndo anampenda, kumbe ampendi. Alafu sasa akatokea jambazi mmoja, kumbe ndo anampenda Yesu. Soma baba, Marko 15 mstari ule 29, 27 29.
Marko 15 27 mpaka 29.
Yes, anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, Mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Anasemaje? Ndio. wa kuume Ndio.
Basi andiko likatimizwa linenalo, alihesabiwa pamoja na waasi.
Likatimizwa Ndio.
Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, wewe mwenyewe kulivunja hekalu na kulijenga katika siku tatu, jiponya nafsi yako, ushuke msalabani.
Ndio. Wakamtukana hivi kwa siku ngapi? Alafu ndio, Ushuke msalabani.
Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Ndio. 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 Alafu Umeona? Ishia hapo hapo. Si umeona hiyo? Ni watu ambao walikuwa pamoja nao. Lakini siku ya mwisho, oh, okay. Hiyo ni Marko. Twende tuone Luka. Twende Luka, Luka 23:32. Twende. Twende baba. Haraka haraka. Tunafundisha leo. 32 na kuendelea mpaka 46. Asemaje?
Luka Luka 23 mpaka
23. 32 mpaka 46. Twende.
Luka 23:32 mpaka 46. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Wakapelekwa.